Assalamu alaikum. Kwa kweli sitaki kuzungumza sana kwa kuwa muda umeenda, na mambo ambayo yamezungumzwa na wenzangu ni mambo hayo hayo ambayo yanalingana na yale ambayo nimefanyiwa mimi. Nisikitike tu kwamba wakati polisi ananishambulia kwa mikwaju, alikuwa akizungumza maneno ya kibaguzi dhidi yangu, akisema kwamba wewe Mzanzibari umetoka Zanzibar kuja kuleta fujo Tanganyika, kwani nyinyi hamna nchi yenu? Kwa kweli nilitamani nirekodi jambo hilo kwa sababu hata sisi tunataka mamlaka kamili ya Zanzibar. Sasa anapotokea afisa mkubwa wa polisi kama huyo akitambua kwamba Wazanzibari wanastahiki mamlaka yao, ni jambo jema sana. Kwa kweli nichukue fursa hii kutoa wito kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nguvu hazitatui matatizo. Nguvu hazitoondoa sitofahamu iliyokuweko. Na sisi tunaposema no reform no election, sio kwamba tumefunga milango mingine ya majadiliano. Wenzetu Syria walikuwa na vita, majadiliano yanaendelea. Urusi kuna vita, majadiliano yanaendelea. Wayahudi kule na Wapalestina wanapigana, majadiliano yanaendelea. Kwa hivyo niwaombe wa Tanzania wote na niwahakikishie kwamba sisi wana Chadema na Chadema yenyewe haina dhamira yoyote ile ya kuharibu hali ya amani ya nchi hii. Na ndio maana jana vijana wetu na sisi wenyewe tulifika mahakamani, hatukuwa hata na wembe kama alivyosema naibu katibu mkuu, kwa sababu sisi ni watu wa amani. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba bado tutaendelea kulinda amani, lakini tutaendelea kudai haki yetu na haki ya Watanzania hadi paka ushindi upatikane. Asanteni.
Asante sana. Asante.